Nimrudishie Bwana nini?
Kwa ukarimu wake wote alionitendea mimi, nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe na kulitangaza jina lake, nimrudishie Bwana nini? Kwa ukarimu wake wote.
Mheshimiwa sana Padre Deogratius Mapendo Kiara, waheshimiwa mapadri wapya, Mheshimiwa sana baba paroko parokia ya Lego, waheshimiwa mapadri watangulizi wetu, wapendwa wazazi wa Padre Deogratius, Baba Matias na Mama Flaviana, waumini wa Lego, wageni wote, tumsifuni Yesu Kristo. Napenda tuanze tafakari ya masomo ya siku hii ya leo katika adhimisho hili la Ekaristi Takatifu, kwanza kwa kumshukuru Mungu kwa zawadi hii kubwa ya wito wa padre kati ya watu na katika kanisa takatifu. Tunapomshukuru Mungu, tuunganike naye kwa maneno aliyochagua yeye mwenyewe ya Mzaburi anaposema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote. Zaburi ya 116 mstari wa 12. Ninapenda kutumia nafasi hii kuwatangazia siri na furaha iliyokuwa imefichika kwa Mungu juu ya wito na maisha yake hadi kufikia daraja takatifu la upadre. Masomo na hasa maneno ya Mzaburi aliyochagua yanatufunulia picha halisi na sababu madhubuti za uwepo wetu siku ya leo hapa. Siku hii ya leo imeweza pia kufanikishwa na Padre Gaspar Ndeseiyo aliyekuwa wakati huo paroko wa parokia Karmeli, ambaye Padre Deogratius alimwendea akamwambia, ninajisikia kuvutwa katika maisha ya upadre. Padre kwa maneno yake ambayo anapenda kuyanukuu kutoka kwa Padre Deogratius alimwambia, niachie hilo nitalifanyia kazi. Padre Ndeseiyo, tunakushukuru baba. Uwepo wetu wa siku hii ya leo umeufanikisha pia. Asante. Maneno haya ya Mzaburi, nimrudishie Bwana nini, yanatufundisha upendo wa Mungu kwa mwanadamu na ukarimu wake ambao hauna mwisho. Daima Mungu atupe neema ya kuwa na upendo kwake na kwa watu wote. Tupo hapa kumshukuru Mungu pamoja na Padre Deogratius na pia kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kumbariki katika utumishi wake kama padre. Kumshukuru kwetu ni muhimu, yani kumshukuru Mungu kwetu ni muhimu na lazima sana, kwa sababu utumishi katika kanisa kwa miaka ya sasa ni mgumu sana. Ndugu zangu, ni utumishi mgumu sana. Tunahitaji Yesu atembee pamoja na sisi katika kuinjilisha, katika kuleta tunu za Injili kwa watu ambao anatutuma kwenda kuwahudumia. Katika Katika somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 10, napenda nimpongeze Padre Deogratius kwa kuchagua maneno na neno la Mungu kutoka katika masomo tuliyoyasikia yawe kielelezo katika safari ya maisha yake ya kipadre. Tukiangalia somo la kwanza, lina maneno mazuri sana ya kutia moyo, sio tu kwako wewe kama padri, bali kwa watu wote wanaomtumikia Mungu kwa imani. Yaani Nabii Yeremia anasema, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi Mungu nipo pamoja nawe nikuokoe. Ni ule mstari wa 4. Daima Mungu anatuambia tusiogope, kwani atamuongoza vizuri kila anayemwita na akaitikia na kumtuma. Mungu atatutia nguvu na matumaini katika yote anaposema, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ni ule mstari wa 5. Kwa sababu zake za kimsingi, Mungu alipenda Padre Deogratius azaliwe katika familia ya baba Matias na mama Flaviana. Ni mtoto wa 10 kati ya watoto 10 wa familia hiyo. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya wito wake. Nabii Yeremia alisema, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Mungu akamwambia, usiseme kwamba wewe ni mtoto, utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake. Yeremia anatumia kigezo cha utoto na kutokujua kuongea, kutafuta mbinu za kukwepa majukumu. Utakutana, ndugu yangu Padre Deogratius, na waumini wa namna yake ya Yeremia katika utume wako, wanaotaka kukwepa majukumu ya kutunza familia zao na watoto wao, watu waliokata tamaa, waliochoka na maisha, watu wenye hofu za mashitani, uchawi, ushirikina, frimaso na kadhalika. Mtegemee sana Mwenyezi Mungu katika utume wako. Kumbuka Mungu wetu ana jambo mbadala. Watie watu hao moyo ukikumbuka maneno ya Nabii Yeremia, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi Mungu nipo pamoja nawe nikuokoe. Ndugu yangu Padre Deogratius, kumbuka Mungu alivyokuwekea walezi, walimu, marafiki wazuri kuanzia utoto wako hadi kufikia daraja takatifu la upadre. Tunawapongeza wote waliokusaidia kujongea altare ya Bwana, hata wale waliokupa changamoto tunawapongeza waliokuimarisha katika imani. Hao pia walikuimarisha katika imani. Fananisha maisha yako na Musa. Musa alikuwa kipenzi sana cha Mungu. Musa alikuwa anaongea na Mungu kama mtu na ndugu, kama baba. Ukiangalia lalamiko la Musa katika kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 11 hadi wa 12, utaona ni aina yake ya sala Musa na Mungu. Pamoja na kwamba kulikuwa na lalamiko, lakini kulikuwa aina yake ya sala. Mungu alimsikiliza akamfariji kila mmoja katika taabu yake. Utume wa kipadre una magumu yake katika shida zote. Yakumbuke maneno ya Mzaburi, nitakutolea dhabihu ya kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Zaburi ya 116 mstari wa 17. Na Zaburi nyingine inasema, heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Zaburi ya 40 mstari wa 4.
Daima Bwana Yesu Kristo awe tumaini lako. Ndio tumaini lako. Mambo yote yatakuwa. Katika somo la pili lilotoka katika kitabu kwa Ibrania sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6, tunaona majukumu ya kipadre. Mapadre tumepokea madaraka haya matakatifu ya upadre si kwa sababu ya wema, uwezo, nguvu zetu, bali kwa huruma na upendo wa Mwenyezi Mungu wa kutufanya kuwa kuhani wake milele. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Padre Deogratius, unaweza ukasema na Mtakatifu Paulo kwamba ni kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Korinto sura ya 15 mstari wa 10. Jukumu la kushughulikia mambo ya Mungu kwa niaba ya watu. Heshima na ukuu wa padre unapimwa na yule aliyemtuma na uzito wa ujumbe aliopewa. Ukuu wa upadre ni mkubwa sana. Yesu alisali akisema, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami hivyo hivyo na watuma hawa ulimwenguni. Injili ya Yohane sura ya 17 mstari wa 18. Ni Yesu anakutuma na ujumbe ni kwamba kuwapatanisha watu na Mungu kama Mungu alivyopatanisha ulimwengu na nafsi yake kwa njia ya Yesu Kristo. Barua Mtakatifu Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 20. Utapata hapo maneno, Mungu aliupatanisha ulimwengu kwa nafsi yake kwa kumtuma mwanaye. Kwa hiyo Padre Deogratius ni mwana wa Mungu, anatumwa kuwapatanisha watu na Mungu. Ukifanya utume huo vizuri, utasikia sauti ya Mungu masikioni mwako ikikwambia kwamba wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuwa baba yako. Tumia vipaji vyako kama Mungu apendavyo ili kuokoa maisha ya watu. Vipaji hivyo umepewa na Mungu kwa ajili ya Mungu, kwa kuwasaidia watu. Kinachotutia moyo sisi mapadre ni katika urika wa upadre ni imani, matumaini na mapendo kwa Yesu wa Ekaristi Takatifu. Hapo ndio tunaonja ule utamu wa urika wetu kama mapadre. Bila Yesu wa Ekaristi hatuwezi. Yaani upadre wetu ni hivyo ulivyo, na hatuwezi tukaukataa, ni hivyo tumepewa. Watu wakikuonea wivu ni wao, ni watu, lakini sio Yesu na Mungu. Ule uwezo wa Mungu kututii sisi mapadre na si kumtii Mungu, ndio maana tunaenda pamoja na Mungu. Tunamleta Yesu kutoka mbinguni, anaingia katika maumbo, tunawalisha ninyi. Hatuwezi tukalibadilisha hilo, Mungu alishaliweka tayari, hatuwezi tukalibadilisha. Na ndio maana wale walikuwa wanamuona Padre Deogratius alivyo sasa hivi, hata leo zikipita watavua kofia wamsalimie. Usione ule udogo, una ule ukuu wa kwake yeye kumleta Yesu kutoka kule mbinguni, kumuingiza katika maisha ya watu kwa sakramenti ya ubatizo, upatanisho, Ekaristi Takatifu na kadhalika. Padre, daima sali misa ukiwa na ndugu zako waumini uliokabidhiwa. Ndugu zangu waumini mliohudhuria ibada hii ya misa takatifu, ninawaomba muifungue mioyo yenu zaidi na zaidi katika kuwaombea na kuwategemeza watumishi wa Injili.
Waumini, tumieni nafasi yenu kuwaombea na kuwasaidia mapadre. Likitokea jambo la kumhusu mtumishi wa Mungu, wewe muweke katika sala, atakatifuzwe na kupewa nguvu, ainuke, abebe msalaba wake na kumfuasa Yesu Kristo aliyemwita na kumtuma kwenu. Kituo cha 3, cha 7, cha 9 tutakionja, na tutaweza kubeba msalaba mkitusaidia kwa sala zenu. Ninasema hivyo kwa sababu kila mmoja wenu ana nafasi ya kulihudumia kanisa. Kazi zote zinazoongozwa na Roho Mtakatifu, Mtakatifu Paulo anatuambia kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Unaposoma katika ile barua kwanza Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho sura 12 mstari wa 4. Ndugu yangu Padre Deogratias, wewe umejitoa sadaka kwa ajili ya dhambi za watu. Kujisadikisha ni teso katika utume, lakini usishangae, Yesu anakuita kama alivyowaita Simon na Petro mitume pamoja na wenzake. Hivyo basi, kwa sakramenti ya daraja takatifu umeshirikishwa mamlaka ya Kristo na kutakatifuza, kufundisha na kuchunga. Wahubirie neno la Mungu kwa mamlaka na unadhifu ili wavue watu wapate wokovu. Katika somo la Injili tuliyosikia katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza mstari wa 38 hadi wa 50. Katika kuitikia wito wa Mungu tunaguswa na watu au vitu fulani au watakatifu mbalimbali. Ndugu zangu mapadre wapya mlioko hapa, upadre ni kazi ya huduma katika mwili wa fumbo, yaani kanisa. Tumesikia katika somo la Injili Bikira Maria akisema, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Luka wa kwanza mstari wa 38. Baada ya kusema hayo, Mama Bikira Maria alianza safari ya kutekeleza utekelezaji wa lile neno ndiyo. Jibu la Bikira Maria la mimi ni mtumishi wa Bwana na nitendewe ulivyonena ni jibu la kila padri aliyeitwa na Mwenyezi Mungu. Jibu hilo ambalo ulilolitoa siku ya ushemasi na ukaendelea kulitoa kwa uaminifu na udumifu hadi mwisho wa utume wako wa kipadre. Katika fumbo au muujiza wa Yesu kuja duniani kwa njia ya Bikira Maria, ni vivyo hivyo kwa Yesu kuja katika maumbo ya mkate na divai kupitia kwa mikono ya padre. Bwana Yesu Kristo mara nyingi anawataja wafuasi wake kama watumishi au mashahidi wake. Tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 10, mstari wa 8. Haitoshi kuhesabu mapadri wangapi tunao. Mfano kwa leo sema haitoshi. Tuangalie wanavyoishi wito wao na utumishi wao kama Bwana Yesu Kristo alivyoishi utumishi wake kwa Mungu Baba. Ndugu yangu Padre Deogratias, muombe sana Mama Bikira Maria akuombee uweze kuishi upadri wako vizuri, uwe karibu na watu wa Mungu, uwe tayari kuwaambia ukweli ndugu zako kama anavyosema Mtakatifu Paulo katika barua yake ya pili kwa Timotheo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Katika wakati unaofaa na usiofaa, karipia, onya na himiza watu, ukiwafundisha kwa uvumilivu wote. Kila mtu alikutana na Padre Deogratias wakati huo alikuwa frate, shemasi, mwanafunzi, anaonekana Yanagusa. Lakini Mtume anamfundisha, anamwambia wewe usiwe mpole tu, uwe na mkali kidogo. Usiwe mpole na wewe na nini? Mkali kidogo. Si ni kweli jamani? Au nasema uongo? Labda tumuulize babake na babake na nyanya zake watatuambia mpole. Lakini atakapokuja kwenda kule nyumbani sasa hivi kama padre, uwe hata bila kujua, kwa sababu yeye ni padre wa kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akishamuingia pale nyumbani watu wanaenda, ndio pale. Lazima itakuwa hivyo. Itakuwa hivyo. Na lazima tufanye hivyo. Padre wote anapokuwa kali sio jua tena, Roho Mtakatifu anaingia chap, anaparuza pepo, wanatoka, wanaenda kule wanakostahili wao. Papa Francisco anasisitiza sana juu ya kazi ya mapadre kutakatifuza watu wa kanisa. Kwa maisha ya kimisionari uliyochagua na kwa utii wako, usichoke kusali daima na kutakatifuza watu. Kusali misa siyo sheria, ila ni wajibu wa kwanza kabisa wa padre. Bila kusali misa na kumpenda Yesu Ekaristi, padre hana cha kukoleza katika kanisa. Bila maisha ya sala, maisha ya padre yanakosa ladha. Kukaukiwa, amechoka. Changamoto iliyo mbele yako na mbele ya watu ni kukuza miito katika kanisa. Mama kanisa anahitaji sana miito ya upadre na utawa katika kanisa lake. Hivyo basi, padre kulea na kuombea miito sio hiari, bali ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Kulea na kuombea. Yesu aliwafundisha wafuasi wake kusali na kuombea miito. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Hivyo muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Injili ya Luka mstari wa 10 sura ya 2. Pia ni wajibu wetu mapadri kuiombea ile miito ambayo tayari ipo katika utume wa Bwana. Siombei ulimwengu, bali ninawaombea hawa ulionipa. Injili ya Yohane sura 17 mstari wa 19. Kusali na kuabudu Ekaristi Takatifu Alhamisi na Ijumaa za kwanza za mwezi za kila mwezi, mapadri wakilipa kipaumbele, miito itachanua sana katika parokia zetu na majimbo yetu. Ukiliangalia hili na hasa zile parokia na majimbo ambayo wamelipa kipaumbele, na sana sana sasa kwa mapadri, miito inatoka tu. Yesu hatakuacha hivi hivi. Nilifurahi sana nilipokuwa kule Marekani, nikampigia mtu simu akaniambia, Father, anakimbia naenda kufanya exposition ku watu wanasubiri kwenda kuabudu. Nikamwambia nenda, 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 nenda. Ni siku ya akasema, kwa hiyo mnafanya kile, sema kila Alhamisi tunafanya hivyo. I was so happy, nilifurahi sana. Nilifurahi sana. Kwa sababu huko ndiko nilikotoka. Huko ndiko ule moyo wa padri pale kwenye Yesu Ekaristi. Anapomnyanyua Yesu Ekaristi ile monstrancio akabariki watu hivi. Habariki tu wale walioko, bariki parokia yake yote, kwa sababu imekabidhiwa kwenye mikono ya padri. Kwa hiyo na imani Padri Deogratias ataenda kulijenga hilo katika utumishi wake huu mpya. Na ninyi mtakapokuwa mnaitwa, njoni mwabudu Yesu Ekaristi, njoni. Askofu anapopanga hilo ni vizuri. Hatuwezi kwenda bila moyo wa Yesu Ekaristi na moyo safi wa Bikira Maria. Huwezi kutenganisha hivyo vitu vyote viwili. Na namshukuru sana padri kwa kusali misa ya Bikira Maria. Bila Bikira Maria mapadri hatuwezi, ni mama yetu. Na halina ubishi. Nani atabisha hilo? Mtazame, huyo ndio mwanao. Mama, huyo ni mwanao. Mwana, huyo ndio mama yako. Hatuwezi, hamna. Na anatutegemeza tu. Katika maisha yako pale hakuna kitu chomuomba Bikira Maria.
Nikiwa na imani ya Bikira Maria na mama yangu, ninaangaisha kuimba. Kwa hiyo miito, kulea miito, tuombe na tumweke Yesu Ekaristi mbele. Na hasa tunaposali zile baraka za sakramenti kuu siku za Jumapili. Muwe na mapadri, tunapokuja tusiwe peke yetu katika kuabudu. Angalisho. Ndugu zangu wa hapa Lego, tuzidi kumuomba Mungu na Mama Bikira Maria aendelee kuita vijana wengi wa kike kwa kiume kujiunga na maisha ya kitawa na kipadre. Tuwaombee vijana wetu wasichukuliwe na mitandao ya kijamii, mitandao isiyochukua nafasi ya Mungu katika sala na maisha ya sakramenti. Matunda ya mapadre hapa Lego ni matokeo pia ya sala ambazo zimesimikwa kuanzia katika familia na jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Tukipange vizuri na hasa kushirikiana na mapadri wetu hapa Lego, kuangalia tena namna ya kuboresha jumuiya zetu tunavyosali mwezi wa Rozari kwenye jumuiya, njia za msalaba, novena ya Roho Mtakatifu, watumishi hapa kanisani, jinsi familia tutakapowaleta kushiriki, ambapo mimi na nilitoka nikawa padre. Haya yote ndiyo misingi ya miito ya kipadre na kitawa. Shukrani ndugu zangu, tumuombe Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu aendelee kuwaongoza na kuwasaidia mapadri wetu hasa hao wapya na Padre Deogratius katika utume atakaopangiwa na kanisa kama mchungaji wa roho za watu. Napenda nimalizie kwa maneno ya Padre Deogratius aliyochagua kama dira ya maisha yake: nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Niwashukuru sana viongozi wa kanisa, hasa shirika lake la kazi ya Roho Mtakatifu wa ngazi zote katika malezi yake. Baba walezi, ninawashukuru sana. Napenda niwashukuru wazazi, wapadre, walimu, walezi, ndugu, marafiki, hasa wale waliokuwa naye darasa moja mpaka kufikia upadre. Nawashukuru wote walioandaa ibada hii takatifu ya misa na mambo mengine tutakayokutana nayo siku ya leo ya kumpongeza padri wetu. Asanteni sana na hongereni sana. Asante sana Padre Deogratius, Mungu akubariki. Kochamo pia kochande.